Naitwa Dr. Lanina Asadi. Kwa sasa sina timu ila nina ofisi yangu ambayo natibia wachezaji, ni daktari in profession. Kwa sasa na almost miaka 5 huwa 6. Kucheza mechi kila baada ya siku 2 kuna madhara kwa sababu as we all know, mwili unatengenezwa na misuli na damu pia. Kila kitu kinahitaji kupumzika ili kuweza kufanya kazi vizuri. Hata wewe mwenyewe ukifanya kazi kwa mfululizo, kazi ambayo ni iko harsh, inachosha mwili, hautofanya vizuri siku zote za wiki. Kwa hiyo inahitaji mchezaji kupata recovery vizuri, regeneration nzuri, sio tu kutokea kwenye recovery tu hizi za barafu na nini, ila wanahitaji pia diet nzuri ya chakula ili kuendelea kujenga misuli na kusaidia mwili uendelee kujengeka vizuri. Kwa hiyo kufanya mechi kila baada ya siku 2 si sahihi na inamweka prone kupata majeraha zaidi. Ni muda ambao unaendana masaa 72 au zaidi, uko sahihi. Kwa mimi naona ni kazi ya kwanza chama chetu cha mpira TFF kuangalia FIFA inasemaje na madaktari pia wanasemaje. Kwa hapa Tanzania kuna chama cha madaktari kinaitwa TASMA, Tanzania Sports Medicine Association. TFF wangeshirikiana vizuri na kundi lile la madaktari lingetoa ushauri mzuri zaidi wa jinsi ya kupanga ratiba. Sio anayepanga ratiba apange tu peke yake, bali madaktari wanatakiwa wahusishwe ili watoe the right amount of time ya mchezaji kuweza kubalance muda wa recovery katikati ya mechi. Mi naona inafanana, but then tofauti ya wanaume intensity yao ni kubwa zaidi na misuli yao ni mikubwa zaidi. Kwa hiyo it's twice the work ukiwa unafanya na female athletes. Kwa hiyo upande wa wanaume tu ni mjengeko wa miili yao, basi. Changamoto kubwa ambayo nimewahi kupitia ni watake mchezaji acheze na injury au awahi kupona haraka kuliko ule muda ambao anatakiwa apone. Kwa zamani, ila by the way sasa hivi kwa sababu ya teknolojia inavyozidi kukua, makocha na management pia wanazidi kujifunza na kuelewa. Ila hapo zamani unaweza kukuta injury imetokea, unamuomba kocha, huyu anatakiwa apumzike wiki 3 apitie matibabu ndio atakuwa fit 100% kuendelea. Baada ya wiki moja kocha unashangaa anamchezesha, hauna taarifa. But by the way mi napenda sana watu wajifunze kutokana na makosa yao. Kwa hiyo nawaambia tu kitu fulani kitatokea, kwa hiyo unajua utajifunza kutokana na makosa. Na kweli hicho kitu kinatokea. Then baada ya hapo kweli mchezaji mwenyewe anajirudi, anakubali matibabu kwa ule muda ambao nitakuwa nimeuset. Na pia at the same time viongozi pia wanajifunza kitu. Kumbe kweli bwana, we need to give these players muda sahihi wa kufanya matibabu ili arudi 100% na sio kumforce. Kwa sababu hata unavyomforce ataenda hatocheza comfortable na anaweza asicheze katika kiwango kile ambacho wewe unakitegemea. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, yani haraka ya mtu kupona hata kama tatizo ni kubwa. Kwa wanaume naweza nikasema Chirwa. Unajua sio kila sehemu ambayo unaenda unakubalika. Sometimes wanaume pia wanakuchukulia kwa sababu huyu daktari wa kike hawezi kunitibu. By the way, nikafanikiwa viongozi wakamshawishi aje kwangu, then nikamtibia just for one day, ilikuwa inatosha kesho yake kutoa shukrani kwa kile kidogo nilichokifanya kwa ajili yake, na akapona, na kuanzia siku hiyo akapata heshima yangu. Kwa hiyo changamoto nyingine niliyopitia kwenye male football ni hiyo kwa mchezaji kama huyo, kidogo ilikuwa shida, ila nashukuru Mungu mpaka leo ni rafiki yangu na matibabu yalienda sawa na alipona 100%. I'm very proud of Simba Queens. Ni mkataba wangu uliisha, kwa it was time for me to leave. Yeah. Nitazingatia kwa sababu kila kitu ni mahojiano.
Oh, nitawasikiliza. Personally, sina team. Mimi ni mtoa matibabu. Kwa hiyo whatever the case, aje mchezaji wa Yanga, wa Simba, wa timu yoyote JKT, nitatibia. Kwa hiyo mimi mara nyingi hata nikienda kwenye timu, siangalii sana ushabiki, naangalia kazi yangu iliyonileta, kutibia na kuwa loyal kwa ile sehemu ambayo imeniajiri kwa wakati huo. That is it. Knee injuries na ankle injuries, ila sana sana siku hizi ni knee. Angalia wachezaji asilimia kubwa sana wamefanyiwa sasa hivi surgery ya knee kwa sababu ni ile, na ukiangalia wachezaji ambao wamefanyiwa hiyo surgery ni wale ambao washacheza muda mrefu, na ukiangalia at least sasa hivi ndo watu wanaelewa, ndio maana unaona viwanja vinatiliwa mkazo. Ila ukiangalia wale ambao wametumika tangu zamani, unakuta sasa ndo zile ligament zimechoka, mtu tayari anazidi kuchoka na umri unaenda, kwa hiyo inakuwa rahisi kwake kupata injury. Ila ukikuta mchezaji ameanza hivi recently na teknolojia inazidi kukua, ni ngumu kwake kupata injuries kwa sababu watu pia wanazidi kuelimika kila inavyoitwa leo. Sasa hivi kumbuka tuna kitu kinaitwa fitness coach, kitu ambacho zamani tulikuwa tuzingatii kwamba ni one of the recommendations ya watu watakaokaa bench. Tulikuwa hata hatujui hicho kitu. Kwa hiyo as time goes, fitness coach pia ana play role kubwa ya kumfanya mchezaji awe fit na kumprevent majeraha kutokea. Kitu cha kwanza kwa mchezaji na ningependa kushauri, kuna kitu kinaitwa FIFA preventive methods. Inamaanisha kuna mazoezi ya aina fulani yako gym wise sana. Kwa hiyo ndio maana unashauriwa hata ukiwa kwenye football team kuwe na siku kadhaa za gym. Zile strengthening programs zinasaidia sana ku prevent injuries. Cha pili, kama ukishapata injury ni heri useme. Watanzania wengi tunakufa kwa kukosa maarifa au kwa ujinga. Unakuta mtu ameumia ila ana force kuendelea kucheza vile vile, au maybe ndio ile kocha anamtaka, kwa hiyo inabidi kidogo acheze. Ila unasahau kwamba jeraha lilikuwa dogo, unavyoendelea kucheza linazidi kuwa kubwa, na ndio hiyo mtu anakuja hadi kufanya operation. Ila ungekuta ametibia mwanzo, angepona na angerudi fit 100%. Kwa hiyo ushauri wangu wawe wa kweli na maumivu madogo anayoyasikia heri ayaseme, kwa sababu maumivu madogo unayoyavumilia sasa hivi na kuyaendeleza ni jeraha kubwa la baadaye. Still bado wagonjwa wangu wakubwa ni wachezaji. Kuna mmoja nitakuacha umsalimie hapo, yuko anafanya matibabu. Kuna wengine nishawatibia wameondoka, ungewaona huko kwenye ligi kuu ya wanaume. Kwa hiyo ningekuonyesha, kuna kakaangu Samson Bangula, naendaga kumpatia huduma kwake, pia anafanya home visits. Kwa hiyo wachezaji bado ndo mainly part kubwa ya matibabu yangu. Kiukweli naangalia na status ya mtu, economic status yake. Kama unakuta sometimes mchezaji yuko ligi ya chini ambayo hata haina sijui ndo daraja ngapi, unamtibia tu kibinadamu, unaangalia na uwezo wa mtu, kwa sababu at the end of the day yule mdogo ambaye unamtibia ndio tiketi yako ya kukuletea mtu mwingine. Kwa hiyo sibagui, whatever price you have, tunaongea, unakuja, wakaribie sana makumbusho. Nisingependa kusema ila tu ni kuna part ya makubaliano yetu hayakuenda sawa. Kwa hiyo nikaona bora niondoke, labda unless otherwise watimize yale mahitaji ambayo tulishakubaliana. Wachezaji niwakumbushe kwamba una faida kubwa ukiwa mzima, ila kama upo mzima utasahaulika na kila kitu kitaisha. Kwa hiyo wajitahidi kutibia injury, wasiache zifikie level, hatua ya kwamba anashindwa kurudi uwanjani, kwa sababu mpira ndo kila kitu kwake, ndo kitu ambacho kinamletea hela na anaweza kulisha familia yake. Kwa hiyo ajali pia afya yake, kwa sababu bila afya asingeweza kuwa kwenye timu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.